Karibuni jamani, kama kuna maswali yoyote haraka haraka, ni mchana una njaa, najua zinawauma.
Kwanza kwa ufupi DC, tueleze yale ambayo unashuhudia ukiwa Paris, sababu umeongea juu juu, alafu kuna mashabiki zako wanakuwa wanakufuatilia, waliona ukifanya movement nyingi sana, na natamani pia kufahamu kipindi cha
Kwanza niwaambie kitu kimoja vijana, sio dhambi kupeana challenge kama Magic Vibes Awards wanavyofanya, wanavyoleta challenge. Ushindani ni challenge, na mimi nawapa challenge kijana, ukiona umefika 30s, ukiona umefika 30s, yani miaka 30, 35 mpaka 36 hapo, 30, 35 mpaka 36 hapo, jitahidi pasipoti yako hiyo imegonga Europe. Kuna faida hizi mbili. Ya kwanza exposure ambayo wengi tunaiangalia, wengine tunasema tunapata exposure kwenye ma TV, lakini visibility ya on ground mwenyewe ukiwa site, upeo wako unafunguka, tunajifunza mengi sana. Jamani, Europe it's Europe. Tuna mindset nyingi tumepewa sisi huku, tunazimeza kila siku, kwa bora nizaliwe mbwa Ulaya kuliko kuwa Bongo, which is wrong. Hawa walikuwa na tuzo mwanzo, mlifanyia wapi mwanzo?
Dallas, Texas, Marekani.
Leo tuzo hizo zinakuja hapa. Imagine Dallas, Texas, Marekani, na tuzo the same zinakuja kufanyika hapa. Ndio maana kwenye clip yangu wakati niko Paris, mji ghali Ulaya kuishi, nimeishi mimi, niliwaambia Ulaya kama Bongo. Kwa nini kwa sema vile Ulaya kama Bongo? Inawezekana. Inawezekana hapa hapa na vitu mtu ukatoboa. Nimekutana na watu kule Uso wanasema Mwijaku unajilipua au unarudi? Nikamwambia narudi, I have my life there. Kwa nini nimesema inawezekana? Angalia tu mfano hizi tuzo Magic Vibe Awards zimetoka Marekani zimekuja Bongo. Wewe ulikuwa unategemea kitu kama hicho? Ulikuwa unategemea? Huwezi kutegemea. Likewise nilivyokuwa Paris. Watu wakiwa Paris, kina Ommy Dimpoz wamekuwa wakituonyesha vitu vizuri vizuri tupu. Kila siku anasafiri Ommy Dimpoz, lakini anatuonyesha mahoteli ya kifahari, anatuonyesha mambo mazuri Paris. Kumbe kuna wachoma mahindi, kuna mitaro inavuja, mwone, kuna panya, kuna kunguni na anasumbua vipi vipi, lakini hakuna msanii akienda nchi kama zile anaonyesha those life, ambapo anazidi kuharibu mindset za watu huku. Nilimpigia simu Ommy Dimpoz nikamwambia umekuja Paris zaidi ya mara tatu, kwa nini unapiga kwenye mahoteli makubwa? Aka hana jibu. Hana jibu. Kwa nini huwaonyeshi watu maisha halisi? Unaharibu akili za vijana huku. Kijana anakaa anajua tu maisha mazuri yako wapi? Europe. Kumbe kuna wamachinga. Na nyinyi waandishi wa habari mliona kupitia kurasa yangu, kuna wamachinga na wanafukuzwa. Kwa hiyo ukikaa Bongo ukistiki inawezekana. Kama Magic Vibes Awards walikuja Bongo kuleta tuzo kutoka Marekani kuja hapa, istiki kwenye kichwa chako, it is possible, the impossible to be
Possible.
Tuzo zilikuwa zinafanyika Marekani, leo zimekuja hapa, maana yake zinakuja kufungua mwanya sasa wa sisi. Mimi I'm so proud of your CEO wenu, anaitwa nani CEO wenu?
Jafari.
Jafari Katembo.
Jafari Katemba, mwambie I'm so proud of him. I wish to meet him face to face. I have a lot to discuss with him.
Okay, no problem.
Yani he's smart guy. Amewezesha hapa, anabadilisha mindset za vijana wetu kuwa kokote inawezekana. Narudia tena, nimekaa Paris, mji ghali, expensive. Nimeona kuna vitu vizuri vipo Bongo, kule havipo.